Unajua Mwenyezi Mungu alipokuwa anawaumba wanadamu, aliwaumba katika vimo mbalimbali. Wapo wanadamu ambao huzaliwa wakiwa warefu, wapo wanadamu ambao huzaliwa wakiwa wakati, na wapo wanadamu ambao huzaliwa wakiwa wafupi. Tukiangazia katika ulimwengu wa saikolojia, binadamu warefu kupita kiasi wana saikolojia yao, binadamu wa kati wana saikolojia yao, na binadamu wafupi kupita kiasi wana saikolojia yao. Na katika video hii naomba tukadiri na binadamu wafupi kupita kiasi. Zipo saikolojia mbalimbali za binadamu wafupi ambazo ningetamani kila mwanadamu aweze kuzijua, kwani katika video hii nitakwenda kukuchambulia saikolojia moja baada ya nyingine, na nina hakika utakapotazama video hii mpaka mwisho utabadili mtazamo uliokuwa nao kuhusu binadamu waliozaliwa wakiwa wafupi. Kama umevutiwa na mada hii, basi video hii nimeitengeneza mahususi kabisa kwa ajili yako. Na kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Kwa ridhaa yako, naomba nirudie tena kwa herufi kubwa. Ndiyo, mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni saikolojia 10 za binadamu wafupi ambazo kila mwanadamu anatakiwa kuzijua. Namba 1. Binadamu waliozaliwa wakiwa wafupi hujifunza kujiamini kwa jitihada kubwa kuliko binadamu warefu. Asilimia kubwa ya binadamu wanapofikiria kuhusu binadamu waliozaliwa wakiwa wafupi, mentality zao huwaaminisha kuwa binadamu wafupi ni kama wana upungufu fulani, kitu ambacho hupelekea binadamu wengi kuwadharau binadamu wafupi na kuwaona kama watu ambao hawawezi kufanana na watu warefu. Kama nawe ni moja kati ya binadamu wenye mentality hii, ngoja nikwambie kitu. Mwanadamu kuzaliwa akiwa mfupi, akiwa wakati ama akiwa mrefu haimaanishi mwanadamu aliyezaliwa akiwa mfupi uwezo wake katika mambo mbalimbali ni mdogo kuliko binadamu mrefu. Wapo binadamu wengi ambao wamezaliwa wakiwa wafupi lakini bado wana ufanisi katika maisha kuliko binadamu warefu. Kwa sababu ya mentality hiyo ya binadamu wengi waliozaliwa wakiwa wafupi kuonekana wakipuuzwa ama kudharauliwa na watu wa jamii mbalimbali, jambo hilo limewapa msukumo asilimia kubwa ya wanadamu wafupi kujenga utamaduni wa kujifunza kujiamini kuliko binadamu warefu. Ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu waliozaliwa wakiwa wafupi huwa wanapambana usiku na mchana kwa ajili ya kuwa prove wrong binadamu wenye mitazamo hasi juu yao, jambo ambalo unatakiwa kujifunza na kuliweka akilini. Kamwe katika maisha yako usimjaji mtu kwa kutazama kimo chake. Namba 2, asilimia kubwa ya binadamu wafupi wanapenda kufanya uthubutu katika vitu ambavyo asilimia kubwa ya wanadamu wanaogopa. Sababu ambayo hupelekea asilimia kubwa ya binadamu waliozaliwa wakiwa wafupi wawe na uthubutu kuliko binadamu warefu ni kwa sababu binadamu hawa wanaonekana kupuuzwa katika jamii mbalimbali ambazo wanaishi. Jambo hilo huwafanya wajaribu kujidhihirisha kuwa wao wana ujasiri ambao binadamu wengine hawana, na ndiyo maana hata katika suala zima la kujieleza, asilimia kubwa ya binadamu waliozaliwa wakiwa wafupi hujifunza kujieleza kwa ujasiri ili wasipuuzwe, kwani wanaijua mentality ya jamii nyingi ambazo wanaishi nazo. Mentality katika jamii nyingi ni kuwapuuza binadamu waliozaliwa wakiwa na kimo kifupi. Kwa sababu hiyo, binadamu wengi wafupi hulazimika kujifunza ujasiri wa kujieleza ili mradi wanajamii wasiweze kuwapuuza. Namba 3, asilimia kubwa ya wanadamu waliozaliwa wakiwa na kimo kifupi kuliko binadamu wengine wana uwezo wa kuendana na mazingira tofauti tofauti kuliko binadamu wengine. Siri ambayo unatakiwa kuijua kuhusu binadamu hawa, hawa ni wanadamu ambao hata inapotokea wanakutana na mazingira tofauti tofauti kwenye maisha yao, bado wanaweza kujifunza kuishi katika mazingira hayo, na ndani ya muda mfupi sana wanaweza kuendana na mazingira hayo. Na ndiyo maana Ni nadra kumkuta mwanadamu mwenye kimo kifupi akilalamika kuwa mazingira fulani yalimshinda kuishi. Namba 4, ni binadamu wenye ari kubwa ya kuthibitisha uwezo wao mbele ya binadamu wengine. Unajua, kwa sababu jamii nyingi zina haiba ya kuwapuuza na kuwaona kama wana upungufu wa kitu fulani katika maisha yao. Hilo ni jambo ambalo huwakwaza na kuwakera katika kiwango cha hali ya juu kwenye maisha yao. Kwa sababu hiyo, binadamu wengi waliozaliwa wakiwa wafupi hutumia uwezo wao wote na ujuzi wao wote kujaribu kuwathibitishia walimwengu kuwa walimwengu wengi wanawawazia vibaya katika vitu ambavyo havina uhalisia, kwani inawezekana wana ufanisi na uwezo wa hali ya juu kuliko binadamu wengine. Hivyo binadamu wengi waliozaliwa wakiwa wafupi huwa wana kawaida ya kufanya vizuri kwa ajili ya kuwathibitishia binadamu wengine kuwa wao ni bora pengine kuliko binadamu wengine. Namba 5, ni binadamu ambao huathiriwa na utani kuhusu urefu kuliko binadamu wengine. Unajua, katika jamii ambazo tunaishi mimi na wewe, kuna mizaha mbalimbali ambayo huwa inafanyika kila wakati. Inawezekana binadamu waliozaliwa wakiwa wafupi wakafurahia aina mbalimbali ya mizaha ambayo inafanywa juu yao, lakini kamwe usiwafanyie mzaha ambao unahusiana na kimo chao. Wengi wao huonesha kuguswa kihisia, hukasirika na kuonesha hasira juu ya binadamu waliowadhihaki kuhusiana na kimo chao. Ninakushauri, kama wewe ni mwenzangu na mimi ambaye unapenda utani, utakapokutana na mwanadamu mfupi, unaweza ukamtania kuhusu mambo mbalimbali kadri uwezavyo, lakini kamwe usimtanie kuhusiana na kimo chake. Huenda mkapigana mpaka asubuhi. Namba 6, wengi hupenda kutambuliwa kwa uwezo wao pamoja na tabia zao na si kwa muonekano wao. Unajua, binadamu wengi wana kawaida ya kuwatambua binadamu wengine kwa mionekano yao. Hapo utasikia kuna mtu anapomwelezea mtu fulani ambaye alifanya kitu fulani kuwa ni jamaa fulani ambaye ni mrefu. Wengi wanapenda kuwazungumzia watu kwa utambuzi ambao unazingatia vimo vyao, lakini tafiti mbalimbali za kisaikolojia zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya binadamu ambao wamezaliwa wakiwa na vimo vifupi hawapendi kutambuliwa kwa vimo vyao. Yani useme kuna jamaa fulani mfupi alisimama na kuzungumza, utakuwa umewakwaza kweli kweli. Bali binadamu wengi wa kundi hili wanapenda kutambuliwa kwa uwezo wao. Unaweza ukazungumza kuwa jamaa fulani mtaalamu wa mathematics, au jamaa fulani ambaye amebobea katika masuala ya biolojia, au jamaa fulani ambaye amebobea katika mambo ya saikolojia. Huo ndio utambuzi ambao binadamu wengi waliozaliwa wakiwa na vimo vifupi wanaoupenda. Hivyo ninaamini kuanzia leo hautapenda kumtambulisha mtu fulani mwenye kima kifupi kuwa mtu fulani mfupi. Badala yake utapenda kumtambulisha kwa sifa na tabia njema aliyokuwa nayo. Namba 7, ni binadamu wanaoweza kuwa na ustahimilivu mkubwa wa kihisia kuliko binadamu wengine. Tafiti mbalimbali za kisaikolojia zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya binadamu waliozaliwa wakiwa na vimo vifupi wana ustahimilivu mkubwa kihisia kuliko binadamu wengine. Inawezekana unajiuliza, inakuwaje wao wawe na ustahimilivu mkubwa kuliko watu wengine? Sababu mojawapo ni kwa sababu hawa ni watu ambao tangu kipindi cha utoto wao wamekuwa wakidhihakiwa na watu mbalimbali ambao wanakutana nao. Kwa sababu ya hali ya kuendelea kuvumilia dhihaka za watu mbalimbali kuhusiana na vimo vyao, hata katika mambo mengine pia huwa wanaonesha ukomavu wa hali ya juu na si rahisi kuwaumiza kihisia ukilinganisha na binadamu wengine. Namba 8 ni binadamu wanaopenda ucheshi katika maisha yao. Unajua, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, binadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo binadamu wacheshi, lakini wapo binadamu wa kawaida, yani binadamu ambao muda wote wapo very serious, mpaka watu wengine hupenda kuwatania Mr. Serious. Jambo ambalo unatakiwa kujifunza kuhusiana na binadamu waliozaliwa wakiwa na vima vifupi, hawa ni watu wanaopenda ucheshi. Mara nyingi hutumia ucheshi kama silaha mojawapo ya kujenga mahusiano mazuri na binadamu wengine. Ndiyo maana wanapenda mizaha mbalimbali, wanapenda kutaniana na kukumbusha. Hata kama anapenda ucheshi na anapenda kutaniana na wewe, kamwe Usimtanie kuhusiana na kimo chake, wengi wao hawapendi kabisa utani huo. Namba 9 ni binadamu ambao huumizwa sana wanapobaguliwa kutokana na sifa yao ya ufupi. Moja kati ya vitu ambavyo huwaumiza sana binadamu waliozaliwa wakiwa na vimo vifupi kuliko binadamu wengine ni pale ambapo kuna mambo fulani yanatakiwa kutendeka katika jamii, alafu ikaonekana wanatengwa labda kwa sababu wao ni wafupi kuliko binadamu wengine. Jambo hili huwaumiza sana na kuwafanya wajione kama binadamu waliotelekezwa na jamii zao. Hata wewe ambaye unanisikiliza muda huu, ninakushauri kitu kimoja. Kama wewe ni kiongozi ama kama una dhamana ya kuwatenga watu katika makundi mbalimbali ama kuwapa haki fulani, usiwabague binadamu waliozaliwa wakiwa na kima kifupi kwa sababu ya ufupi wao, bali watendee haki, yani wahudumie kama ambavyo unawahudumia binadamu wengine. Namba 10 ni binadamu ambao ndani yao huishi na falsafa ya kutambua kuwa utu ni muhimu kuliko kimo cha mtu. Moja kati ya mentality ambayo asilimia kubwa ya wanadamu wanayo katika maisha yao, na ni mentality ambayo inawafanya wafanye makosa makubwa katika mitazamo yao, ni pale ambapo binadamu wengi huwathamini watu kwa kuzingatia mionekano yao. Kama nawe ni moja kati ya binadamu wenye kuwajali ama kuwathamini watu wengine kwa kuzingatia mionekano yao, utakuwa unakosea sana, kwa sababu mwanadamu ni utu na si muonekano. Unapotaka kumhudumia mtu, wala usimhudumie kwa kuangalia kimo chake, bali tenda haki kama ulivyotakiwa kutenda kwa watu wote. Binadamu wengi waliozaliwa wakiwa na kimo kifupi, hawa ni watu ambao wanachukia zaidi wanapobaguliwa kwa sababu tu wao ni wafupi kuliko binadamu wengine. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.